Nao wamekuja wanasema asante. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Tunaanza na Irish Embassy.
Nashukuru sana, tunatarajia mambo mazuri kutoka Amref.
Hadithi, hadithi, Afya Plus, hadithia. Global Affairs Canada, hadithi.
Asante sana Global Affairs Canada, tupo pamoja.
Hadithi, hadithi njoo, USAID, hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi, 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 njoo utamkolea basi hadithi ya. Asante, tunafurahi kuona Amref Africa wakifanya tendo lao leo la kuzindua strategy yao. We learn from them. Hongereni sana.
Asalamu alaikum. Zaedesa kutoka Zanzibar, hongereni sana Amref, tuko pamoja mwaka huu na mingine inayokuja. Asanteni sana.
You have to sing the chorus. Hadithi, hadithi njoo, you have to sing, no?
Hadithi, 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 njoo.
Embassy of Japan. Hadithi, hadithi njoo, Japan, hadithia.
Chie kutoka balozi wa Japani, hongereni Amref. Nimefurahi kuwa na nyie leo, asanteni.
Chorus, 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 please. Hadithi, hadithi, sing.
Hadithi, hadithi, njoo.
Hadithi, hadithi njoo, Plan International, hadithia.
Hadithi hadithi. Hadithi hadithi njoo utamkolea. Plan International tunawapongeza sana Amref, tunawatakia kila la heri, hongereni sana.
Hadithi, hadithi njoo, Mrajis NGO Zanzibar, hadithia.
Amref wanafanya kazi kubwa sana kule Zanzibar. Kama ofisi ya Mrajis tutaendelea kutoa mashirikiano. Tunaamini kabisa kazi wanafanya inawasaidia kina mama na watoto. Tuko pamoja daima. Asanteni sana kwa mwaliko wenu.
I'll try. Hadithi hadithi njoo utamkolea mambo poa. Ya, kwa kweli kwanza tunapongeza sana Amref kwa kazi kubwa ambayo wamekuwa wanafanya, lakini na vile vile TAYOA tumekuwa tunafanya na Amref kwa zaidi ya miaka 6 kupitia mradi wa Global Fund. Kwa kweli kazi ambayo tumefanya pamoja na Amref ni kubwa, lakini Amref wamekuwa wanachangia sana hasa sehemu za vijijini. Amref wako sana vijijini, kitu ambacho kule ndipo kwenye mahitaji makubwa. Kwa hiyo naomba vile vile na NGO nyingine nazo ziige Amref, tufike kule mashinani, mahitaji kule ni makubwa sana jamani. Tusijikite tu mjini. Asante. Hadithi hadithi njoo utamkolea mambo poa.
Hadithi, hadithi njoo, Mrajis Tanzania Bara, hadithia.
Tanzania bara. Hadithi, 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 njoo utamkolea, oh, hadithia. Nashukuru sana kwa kuweza kushiriki kwenye event hii kubwa, lakini mimi kama msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara nawiwa tu kusema kwamba tunaona ushirikiano wa dhati kati ya mashirika haya na serikali ukiendelea kuimarika siku hadi siku. Hongereni sana Amref kwa kutushirikisha, lakini tuko pamoja kwenye kutekeleza mkakati wenu huu wa utekelezaji wenu wa majukumu. Asante sana.
Ni correct, Dr. Festus Dugange aliweza kufika, lakini yeye ni naibu waziri TAMISEMI, anashughulikia afya. Dr. Hamad Makwani, mwakilishi wa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya, natambua uwepo wako. Pia nitambue na waheshimiwa mabalozi wote waliopo hapa na wawakilishi wa vyombo vya Umoja wa Mataifa mliopo, Matthew Cogan, mwenyekiti wa DPTB, Development Partners Group Health, na wawakilishi wote wa Development Partners waliopo. Nitambue pia uwepo IFI, nafikiri naye yupo kutoka USAID, Dr. Mahesh, mkurugenzi mkazi wa CDC, na viongozi wote kutoka Irish wakiongozwa na Matthew. Na Bwana na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibuni sana. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kutupa nafasi hii kukutana nasi hapa, kutupa afya njema na kutuwezesha hata. Namshukuru sana, nyumba imejaa, inaonyesha sababu mmetuthamini wote mliofika hapa, viongozi mbalimbali, karibuni sana. Na kipekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake thabiti inafanyika kule Zanzibar kama Uzazi ni Maisha. Tunashukuru sana kwa sapoti hiyo na kuhakikishia kwamba bado tunahitajika na tunaendelea katika mfaidika wa mafunzo hayo ya ngazi ya jamii Vedastina, ambaye kutokana na zile tetesi aliweza kufuatilia zile dalili na kutumia mfumo wa electronic. Na upande wa Uviko pia tumeshiriki na maeneo mbalimbali ikiwemo chanjo bara na visiwani kwa ufadhili kupitia Afrika katika sekta zote, yani health in all policies. Kwa sisi kama AMREF tuko tayari kusupport hilo eneo kama ambavyo sekta ya afya imeamua katika huduma tuweze kuzihesabu huduma zilizotolewa si chini ya milioni 30, ambayo 60% itakuwa wanawake na 40% vijana kwa afua mbalimbali. Na kama nilivyosema, hawa ni mlango wa kufikia wengine wakiwemo na watoto na watu wengine katika jamii zetu.